Kisha Madam Safina akamnyoshea kidole Nancy huku akimwambia,
We Nancy, wewe kuwa makini sana. Naomba usilete habari za urafiki wetu kwenye kazi zangu, kwa sababu hata mimi sijawahi kuingilia kazi zako wala biashara zako kwa kuendekeza urafiki wetu. Sawa eh? Urafiki wetu usiuingize kwenye biashara zangu Nancy, tutagombana. Oho. Nawe Farihani, teremka huko juu tuondoke haraka.
Nancy akauliza kwa kujiamini,
Wapi? Eh? Uende naye wapi yule wakati hapa ndo kashafika? Atoenda kokote, kwa sababu ni wangu mimi.
Madam Safina akasema kwa hasira zaidi,
Nancy, hivyo una tatizo gani lakini? Mbona unakuwa hivyo?
Kisha akataka kupandisha ngazi kwenda kumchukua Farihani, lakini Nancy alimzuia huku akimwambia kwa ukali,
Shoga yangu, kwani ukoje wewe? Pesa si nilishakupa na nikakwambia kabisa kuwa sasa hivi Farihani ni wangu, au ulifikiri nakutania? Eh? Hebu acha nifurahie maisha mimi kama wewe unavyofurahia na Emmanuel wako.
Madam Safina akamtazama Nancy kwa hasira, kisha akamwambia,
Nilikwambia Farihani siwezi kukupa, na kama pesa zako nakurudishia, sijatumia hata shilingi moja. Nancy, nakuletea pesa zako na wewe unipatie kijana wangu.
Kisha Madam Safina akatoa vibunda vya pesa vilivyowekwa kifuani mwake, akamtupia Nancy usoni na kuanza kuondoka. Wakati huo Nancy anamtazama kwa dharau, kisha akashika vile vibunda vya pesa alizotupiwa na Madam Safina, alafu akapandisha ngazi akaenda kumkumbatia Farihani huku akimwambia,
hebu twende tukajimalizie kujiandaa sie.
Hivyo wawili hao walipandisha ngazi pamoja kuelekea chumbani. Muda huo Ali ndo anafika nyumbani kwa Madam Safina, ambapo moja kwa moja alielekea chumbani kwa Anton, akamkuta akiwa amelala. Akamwamsha huku akimwambia,
We Anton, hebu amka bwana, tuongee mambo ya maana. Kwani umerudi saa ngapi leo mpaka ulale kiasi hiki? Amka basi mshikaji wangu.
Anton akanyanyuka na kukaa kitako huku akipiga miayo na kusema,
Rafiki yangu, we acha tu, yaani hapa nimechoka mwili na akili. Lile mwanamke la jana sijui lilininywea vidonge, halichoki. Huwezi amini rafiki yangu, yaani usiku mpaka alfajiri nimekesha shughulini, sikupata hata muda wa kupumzika.
Ali akacheka na kusema,
We acha tu rafiki yangu, yaani mimi mwenyewe ni hivyo hivyo. Hapa nilipo magoti yote hayana nguvu, itabidi mpaka kwanza nipate supu hivi labda. Yaani sasa tuachane kwanza na hayo. Vipi ile kazi yetu imekamilika tayari eh?
Anthony akauliza, ile kwa ajili ya Farihani? Ali akamjibu,
Ndiyo. Sasa usitaje jina kwa sauti kiasi hicho, watasikia bwana. Ehe, hebu nipe mrejesho.
Anthony akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, alafu akasema, rafiki yangu bwana, hamna kilichofanyika. Nasikia Farihani hakurudi hapa nyumbani jana. Tena nasikia Madam Safina ndo alikuwa amekasirika, anamtafuta kwenye simu hampati.
Alafu Pia mimi nina mashaka kama tumefilisiwa hivi. Hivi ujue yule mwanamke hapatikani tangu alfajiri. Yaani tangu aliponitumia message kwamba ile kazi imeshindikana, basi ndo hajanitumia message tena mpaka sasa hivi, na kila nikipiga simu yake haipatikani.
Ali akashika kichwa na kusema,
Da, ni kweli. Hata mimi nimejaribu kumpigia kuna muda hapatikani.
Anthony akajilaza kitandani huku akisema,
Hapa dili hili limeshindikana. Hebu kwanza mimi nilale. Labda nikiamka nitakuwa na wazo jipya.
Ali akamtazama Anthony jinsi anavyojifunika shuka na kulala huku akifikiria,
Sasa huyu Farihani ataendelea kutusumbua vichwa humu ndani mpaka lini? Kwa kweli sitakubali. Mimi ni lazima nifanye jambo ili nimpoteze kabisa huyu.
Kisha Ali akanyanyuka na kuondoka kwenda chumbani kwake. Muda huo Chris na Switi Pili wapo Kilimanjaro hoteli wanakunywa chai, huku Switi Pili akisema,
Chris, kwa kweli nimefurahi sana kuwa na wewe tangu usiku wa jana. Tumekula chakula cha usiku pamoja, tumeenda klabu, tumeburudika usiku kucha, na asubuhi ndo kama hivi. Umeona ni heri kwanza tupate breakfast pamoja kabla mimi sijaenda kwenye shughuli zangu.
Chris akamjibu,
Yeah baby, siku moja moja sio mbaya na mimi nikijitutumua kama mtoto wa kiume, angalau na kutoa breakfast kama hivi. Angalau hata hivi vitu vidogo vidogo niwe navifanya bwana. Sio lazima kila kitu unanifanyia wewe jamani.
Switi Pili akacheka na kusema,
Acha nikuhudumie handsome. Kijana mzuri kama wewe, kwa nini usihudumiwe? Aliyekuwa unastahili kuhudumiwa. Na kwa raha unazonipa. Yaani sioni hasara kukupa chochote ukitakacho, ili mradi ubaki kuendelea kuwa wangu.
Chris akamshika Switi Pili shavuni na kuanza kumwambia, alafu baby, ujue nimekumbuka kitu.
Zile bima za magari yangu hususan ile Crown, ujue imeisha.
Switi Pili akamjibu,
Ah, wala usijali baby, hilo lishaisha, nitalishughulikia mimi. Si unajua ni mambo madogo sana hayo kwangu.
Chris akatabasamu na kusema, ndio maana nakupenda. Kisha akambusu Madam Safina shavuni na kumwambia, malizia kula basi baby, usije ukachelewa kazini bure. Mara ghafla Switi Pili aliyatoa macho kutazama sehemu ya nje ya hoteli ile kupitia kwenye kioo, huku akisema,
Hey, ina maana Nancy ameshamnyakua yule handsome.
Chris akageuka nyuma haraka na ndipo alipomuona Farhani akimbusu Nancy shavuni. Wakati huo Switi Pili akiwa anaendelea kusema,
Nancy shoga yangu, kwa kweli shuga mami lile nimelivulia kofia. Oh, wow. Wamependezeana lakini.
Chris akageuka kumtazama Switi Pili kwa dharau, alafu akakunja sura kuonekana kuwa amechukia. Muda huo Nancy na Farhani wakawa ndo wanateremka kutoka kwenye ngazi za juu wakaelekea chini kuelekea walikolipaki gari lao, ambapo waliingia ndani na kuanza kuondoka, ikiwa sasa Nancy ndo ameamua rasmi kumbadilisha Farhani.
Walipotoka pale Kilimanjaro Hoteli, walikwenda benki ambako alimfungulia Farihani akaunti, na kisha wakatoka pale wakaanza kuzunguka kwenye maduka makubwa na maarufu kwa kuuza nguo za kiume. Nancy akamfanyia shopping Farihani kwa kumnunulia mavazi ya kila namna. Kisha wakaelekea kufuatilia plate namba ya gari la Farihani ambalo amenunuliwa na Nancy. Sugar Mama.